Sakata la kijana aliyechoma picha ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muda kidogo umepita. Miongoni mwa habari ambayo ilikuwa na radha tofauti tofauti ni pamoja na habari ya kijana Shadrack Chaula mwenye umri wa miaka 24 ambaye alijitokeza hadharani huku akichukuliwa video ya kuchoma picha ya rais huku akiongea maneno ya kashifa. Sasa kijana huyo alipelekwa mahakamani baada ya kukiri kosa la kuchoma picha ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kijana alipewa adhabu faini ya milioni 5 au kifungo cha miaka 2 jela. Sasa kama unakumbuka, wadau mbalimbali walijitokeza na kumchangia kijana huyo. Kwa hiyo kijana huyo akawa huru kabisa na akarudi uraiani. Sasa unaambiwa habari hivi sasa ni kijana ametoweka. Ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu kuwapo na hii habari na taarifa za kutoweka kwa kijana Shadrack Chaula mwenye umri wa miaka 24 aliyetuhumiwa kuchoma picha ya Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa unaambiwa jeshi la polisi mkoani Mbeya limevunja ukimya. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga ameamua kuongelea swala hilo. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari iliyotolewa jana tarehe 8 mwezi wa 8, kamanda Kuzaga amekiri kuwako kwa tukio hilo kutoweka kwa kijana Shadrack huku akiomba wananchi kutoa ushirikiano. Taarifa ya Kuzaga imeeleza kuwa baba mzazi wa Shadrack Yusuf Chaula mwenye umri wa miaka 56 alitoa taarifa ya kutoweka kwa kijana wake Agasti 2 mwaka huu akiwa katika shughuli zake katika kijiji cha Ntokela, kata ya Ndato, wilaya ya Rungwe. Jeshi la polisi lilipokea taarifa kwa sasa wako katika uchunguzi kujua watu waliomchukua na kuomba wananchi kutoa ushirikiano ili aweze kupatikana. Hayo ndiyo maneno ambayo yalizungumza katika taarifa ya kamanda wa polisi. Hapo awali Shadrack alihukumiwa kulipa faini ya milioni 5 au kifungo cha miaka 2 baada ya kukiri lile kosa la kuchoma picha ya rais. Sasa kijana huyo alikwepa kifungo hicho baada ya wananchi kuchanga na kulipa faini hiyo ya shilingi milioni 5 na kufanikiwa kumtoa katika gereza la Ruanda mkoa lililoko mkoani Mbeya. Sasa maswali ni kwamba kijana yuko wapi? Kijana amechukuliwa na nani? Bado haijafahamika, na jeshi la polisi limesema linafuatilia, linaendelea na uchunguzi. Baadhi ya maoni ya Watanzania ni kama ifuatavyo. Kuna mtu ameandika, unaiba kalamu yangu unanisaidia kutafuta unafiki, hii nchi tutafika tukiwa tumechoka. Mtu mwingine ameandika, mwamba bora ungetumikia kifungo chako cha miaka 2 tu. Mtu mwingine ameandika hii nchi hali ilivyo sasa inasikitisha. Sawa. Mtu mwingine ameandika wakati mwingine mnayataka wenyewe, umekula ugali na maharage umeshiba, huna cha kufanya, unaona ukatumike kwenye huo ujinga. Unawezaje kuchoma picha ya rais hata mabadiliko yanahusika kuheshimu mamlaka. Yesu mwenyewe alijikatalia akasema ya Kaisari mpeni Kaisari. Eti wananchi walimchangia wapi? Mbona hatujaona wala kusikia hiyo fund rising waliotuma ndio waliolipa faini. Sawa. Mtu mwingine ameandika, natamani kusema chochote lakini nikikumbuka nyumbani kwangu mimi nategemewa, nalazimika nikae kimya. Mtu mwingine ameandika, hii nchi naona kabisa amani inapotea. Mungu ibariki Tanzania. Naam, hilo ndo sakata la huyo kijana aliyechoma picha ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maswali ni kwamba yuko wapi na ni nani aliyemchukua? Hii ni News Updates. Mimi naitwa Tifa. Asante, tumechangamka.